Four grandchildren.
Bwana ametoa, Bwana ametwaa.
God gave and God gives.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Mwambie jirani yako, hiyo sio sehemu yangu.
Tell your neighbor, that's not my portion.
Lazima isome ukurasa, igeuze ukurasa, igeuze ukurasa.
They must read a story, a page by page, a page by page.
Ninasoma historia.
I'm reading the history.
Alizaliwa tarehe fulani, aliolewa tarehe fulani, aliwazaa watoto fulani, akafanya kazi fulani, akafungua kampuni fulani, na ndani ya kanisa alikuwa ni mzee wa kanisa, alikuwa ni shemasi, na baada ya muda akafungua huduma, baada ya muda alikuwa ni mfadhili.
He was born this date. He got married this time. He got born children. He did this kind of work. He opened a company. And upon the church, he was an elder. He was a deacon. And after a while, he opened a ministry. After a while, he was a sponsor.
Lazima pawe na kitu.
Then,
Yaani wewe unataka watu wakitoka makaburini, wakiingia kwenye gari, wameshakusahau, wanaongea, wanacheka na kugonga.
you people, when they come out from the graveyards, when they leave there, they have forgotten you there and there. They are laughing and they are doing their business as usual.
Hey, haleluya! Unakumbuka ile siku bwana, yaani habari yako iliishia pale kwenye shimo, hata jua halijazama.
And you remember that day, they stopped you when they buried you, before even the sun goes down.
Sio sawa sawa. Na mimi huwa sitoi excuse kwa watu ambao wako ngazi ya chini.
Overthrow the city. And so I don't give an X to the low people.
Wote tumeanzia ngazi ya chini, lakini ndani tulikusudia mabadiliko, ndani tulikusudia kuinuka, ndani tulikusudia kufanikiwa.
All of us began the lower levels, but instantly we intended change. We intended to be uplifted. We intended to be blessed.
Biblia inasema pasipo maono na ufunuo wa neno la Mungu, watu wacha kujizuia.
Say, without vision and the revelation in the Word of God, people fail to restrain.
Lazima niwe na ufunuo kwamba nimebarikiwa mjini, nimebarikiwa shambani, maana neno limesema, kwa sababu neno limesema imani pasipo matendo imekufa.
You must have a revelation that I've been blessed in the city, I've been blessed in the field. That the word is saying. Because the word is saying, faith without action is.
Lakini kabla hujafika huko, lazima ujigundue wewe ni nani.
But before you reach there, you must recognize who you are.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni lazima ujigundue wewe ni nani.
It's a must. You must know who you are. See yourself.
Mimi sihitaji mtu aniambie ni mzuri, ninajua.
I do not need someone tell me I'm beautiful. I know that I'm beautiful. Hallelujah.
Kujua tu kwamba nimebarikiwa ni baraka ya kunitosha.
Only knowing that I've been blessed.
Ni wewe ndio unaweza kusababisha huo muda mfupi ukawa muda mrefu,
It is only you can make a short while to be a very long time.
lakini ni wewe unaweza kubadilisha huo muda mrefu ukawa muda mfupi, kwa kujua wewe ni nani, kwa kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kwa kujua kwamba wewe sio mtu wa kawaida, maana sio wewe unayeishi, bali ni Kristo ndani yako, na unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu.
And for you can change a long time to be shortened down by knowing who you are. To know the intention of God into your life. To know you're not a common person. Because not you live it, but Christ inside you. And you can do everything through Christ that strengthens you.
Unaweza kutoboa, unaweza kufanikiwa, unaweza kuinuka kiuchumi, unaweza kuwa na afya kama ndani yako utabadilisha kuona.
You can make it. You can prosper. You can arise financially. You can have good health if inside you to change the way you see things.